Tuendelee kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kutoa zile hamasa mnaita kispika mnaita
Sogea, njoo ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili.
Tuko kwenye kispika, tuko kwenye hamasa kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi yetu na Waangola Gosto Star.
Njoo ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili. Tiketi zipo,
Tumedhamiria, tuna nia kutaka kuipeleka Simba group stage kwa sababu ndio maisha ambayo tumeyazoea. Na ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana kuwaita wana Simba wenzetu kuja kuisupport team ili kuhakikisha tuende kwenye maisha yetu ya kawaida.
tiketi zipo kwenye basi. Njoo ununue tiketi kwenye basi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Lupaso.
Kwa sababu Simba sasa hivi tumesha gain standard kwamba maisha yetu ya kawaida ni kucheza group stage. Na ndio maana unaona kwamba hamasa imekuwa kubwa, watu wanaitika. Inshallah na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiri kwamba uwanja tutakwenda kujaza kwa Mkapa.
mbele ya kamera za Ayoma Media, naomba uwaite mashabiki wa Simba kwa Mkapa.
Tiketi 3000, tiketi 5000 bado zinapatikana mitaani. Nawaambia wana Simba wenzangu kupitia Ayo TV, Ayoma TV, kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana, mnatuheshimisha sana Simba. Bila nyinyi hatuwezi kufika hapa. Lazima nichukue nafasi hii ya upendeleo nikusifieni sana sana sana. Ayoma mmekuwa bega kwa sisi, mmekuwa mtaa kwa mtaa, mmekuwa chochoro kwa chochoro, kiasi kwamba mnatupa hamasa sana na tunashirikiana na nyinyi muda wote.
Wewe jamani, sogea kwenye kosta, njoo ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Kwa hiyo napenda kuambia wana Simba waje katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa, kipindi cha kuonyesha nguvu ya Simba, nguvu ya mashabiki wa Simba, nguvu ya wanachama wa Simba, ndio kipindi hiki ambacho kimefika.
Tiketi zipo, nunua tiketi yako shilingi 3,000, 5,000, 7,000 na 10,000.
Ni siku ambayo ya mtoko, chukua wewe na familia yako. Ukiwa na watoto watano maana yake ni shilingi 15,000.
Tiketi zipo kwenye kosta. Sogea kwenye basi unayoiona hapo kwenye kigoma, nunua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili.
Kuhakikisha kwamba tunajaza katika uwanja kwa Mkapa. Mzee wa Zandani itakuwepo, njoo uangalie pila Juma Mgunda utalikuta.
Twende ukaangalie shughuli ya mnyama.
Pira dokwiza,
Pila dokwiza Wazalamu wanasema.
Tunapumua makundi, hakunaga mbambamba.
pira boli itembee,
Pila lingi.
Walioko Sudani mtajua wenyewe, sijui tunazika huko huko au tunasafirisha.
Hiyo hata ukisema unazuia huwezi kuzuia, dokwiza wanaume wanakuja tu.
alizuiliki.
Hawezi kuzuika bila dokwiza.
Mgunda nakuambia boli itembee bana, boli inatembea huko kwa Mgunda.
Haya ni kweli, Guardiola mnene, kijana kutoka Tanga. Tofauti ya Juma Mgunda na wao ni rangi. Yawezekana bila Juma Mgunda akawa juu zaidi.
Pep Guardiola yule wa Ulaya na wa Bongo tofauti ni rangi.
Tofauti ni rangi tu. Wa kwetu sisi mweusi, Tanga kuna vitu.
Wa Tanga na vitu wa Tanga.
Kwa sababu Mwakinyo katoka Tanga.
Mimi mtangazaji wa Ayoma nimetoka Tanga.
Juma Ramadhani Mgunda Tanga. Rais wa TFF Tanga.
Videographer wa Ayoma katoka Tanga.
Ayoma TV video Tanga. Mimi nasema Tanga, Mwenyezi Mungu ameujalia mji wa Tanga. Na Tanga kwa mara ya kwanza inatengeneza historia, wanamtoa mtu ambaye anawapeleka Simba nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wameshindwa wazungu, lakini na imani Juma Mgunda ataweza. Lakini moja ya kuweza Juma Mgunda ni kupata support kutoka kwa mashabiki na kwenda katika uwanja kwa Mkapa.
Wachezaji wanahitaji sana kwa hali na mali, wanahitaji mkaujaze uwanja, wanahitaji support yenu. Mlichokifanya dhidi ya Gendarmerie, mchezo ambao uliwapeleka kwenye hatua iliyofuata shirikisho, mliujaza uwanja na ilikuwa usiku wa manane.
Njoo usogee kwenye kosta ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili.
Hii itakuwa ni mchana. Vipi, uwanja unajaa saa ngapi?
Tiketi zipo shilingi 3,000, 5,000,
Mliweka rekodi ya kujaza uwanja saa 7 kwenye Simba Day.
Tunakwenda kujaza uwanja saa 5 kasoro.
7,000 na 10,000 VIP.
Kwa mara ya kwanza tunaandika historia. Naamini kwamba waandishi wa habari hamjalisema kalisemeni hili. Sisi ndio klabu ya kwanza katika nchi au Afrika Mashariki na ya Kati kujaza uwanja siku ya Jumanne, wakati tunacheza na National Al Ahly mwaka juzi kwa Benjamin William Mkapa, ilikuwa siku ya Jumanne.
Njoo ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Lupaso.
Wa Misri hawakuweza kuamini.
Sogea ununue tiketi kwa ajili ya kumuona mnyama Lupaso.
Lakini ninachokiamini kwa sababu kila mwana Simba anajua ana deni ya kwenda kuwalipa wachezaji wetu.
Mapema si Jumapili.
Wamekwenda kutupatia ushindi ndani ya Angola, wanarudi katika uwanja kwa Mkapa. Na imani saa 5 kasoro uwanja kwa Mkapa utajaa.
Performance ya Chama na Moses Phiri, kila mahali wanaimbwa Chama Phiri Chama. Wamekuwa na bato moja nzuri sana. Unaweza kuipa jina gani kapo yao?
Hii nasema gusa unase. Ile staili ya Chama, staili ya Moses Phiri, mimi kwangu naipa jina la gusa unase. Maana yake wanaume wanapiga pasi za kutereza. Zambia wametoka watu ambao wamekuja kutuheshimisha Tanzania. Tunampa hongera sana nani Clatous Chota Chama, kwa sababu nilichojua siku zote katika timu lazima uwe na mtu ambaye anaitwa master plan kwenye timu. Mwalimu kuna muda anazidiwa, anamwambia master plan nenda kaitengeneze timu. Clatous Chota Chama kumlinganisha na mchezaji yote professional katika nchi hii utapata dhambi. Chama atabaki kuwa Chama.
Unaombea nini watani zako watakuwa ugenini dhidi ya Al Hilal kule nchini Sudani? Wapo ambao wapo Bongo, unawakaribisha kwa Mkapa?
Waje kwa Mkapa kwa sababu ndani ya Yanga kwa watu ambao wanapenda kuona football.
Naomba ununue
Football ya standard hivi sasa unaweza kuiona iko Simba Sports.
naomba ununue tiketi kwenye gari kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili.
Lakini kikubwa kuambia kinachotokea Sudan, kila mmoja apambane na hali yake.
Tiketi zipo kwenye kosta, una dakika 5 za kukaa hapa.
Tuko katika habari moja, kila mmoja mtumbwi unataka kuzama, kila mtu abebe ndugu yake.
Nunua tiketi yako.
Kwa hiyo wacha waendelee kujibeba wenyewe.
Tiketi ni shilingi 3,000, 5,000, 7,000 na 10,000.
Muombei dua nzuri.
Siku zote hata dini imesema unaanza kujiombea baadaye ndio utawaombea.
Nunua tiketi kwa ajili ya kumuona mnyama.
Kwa hiyo tunaanza kujiombea Simba na wao wajiombee wenyewe. Kwa sababu gani dadangu nikwambie, sasa hivi watu wanapiga sana kelele ya kusema tutengeneze umoja katika Simba. Sisi Simba hatutaki umoja wa unafiki. Tunawaambia umoja wa unafiki Simba hatutaki, kwa sababu tumeshai kufanya, madhara yake tumeyaona. Mtikisiko katika nchi walianza Dar es Salaam Young Africans, watu wengi hamjasema, na mimi nakwambia dada yangu Ayoma TV, nendeni mkaseme tofauti ya Simba na Yanga iliyokuja katika nchi ilikuwa mwaka 93 katika kombe la Kafu. Yanga waliposema uzalendo umetushinda, waliwapokea watu katika nchi, kila mmoja anajua. Alafu leo mkituambia jamani tuungane, tunaungana nini? Kila mmoja mama ajipambanie mwenyewe. Kikubwa tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa Jumapili, mashabiki tutakuwa wengi kwenda kupeleka vibe. Tunakwenda kushangilia sio dakika 90, tunakwenda kushangilia dakika 120.
Shukrani sana.
Asante sana.